Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya msimu huu kwa upande wa klabu ya Simba mambo hayajawa mazuri. Ndani ya msimu huu kwa upande wa Simba mambo yameenda ndivyo sivyo, kwani malengo yao yote ambayo waliyapanga wameshindwa kuyapata. Hivyo kutokana na kushindwa kuyapata, tayari wameanza kutazama ni mahali gani ambapo walikosea, ni mahali gani ambapo inatakiwa wafanye marekebisho. Tayari wameanza timua timua ndani ya klabu hiyo, tayari wameanza kuwaondoa baadhi ya wachezaji, yani kuwapa taarifa kwamba hawatoweza kuwaongezea mikataba, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondolewa kwa mikopo. Sasa klabu ya Simba haijaanza na wageni kwanza, wameanza na wazawa. Ya maana kwamba wametaja orodha ya wachezaji wazawa ambao mwisho wa msimu huu wataondoka. Wapo ambao wataondoka moja kwa moja na wapo ambao wataondolewa kwa mikopo. Sasa hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao wataondolewa, yani wazawa kutoka hapa hapa ndani ya Tanzania. Na siku ya kesho hapa nitakuja na orodha ya wachezaji wa kigeni ambao klabu ya Simba imepanga kuwaondoa baada ya kumalizika kwa msimu huu. Gadiel Michael. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba beki Gadiel Michael, beki huyu wa kushoto, hatoweza kuongezewa mkataba kwani mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, na taarifa zipo wazi kwamba Gadiel Michael atajiunga na klabu ya Singida Big Star ya huko mkoani Singida ambayo imepanda daraja msimu huu. Hivyo Gadiel Michael, mchezaji ambaye alikuwa na wakati mzuri kunako Azam, kunako klabu ya Yanga, lakini tangu ajiunge na klabu ya Simba uwepo wa Mohamed Hussein umempa wakati mgumu, hivyo anaondolewa kunako klabu hiyo. Lakini pia Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameonyesha vitu, lakini taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba watamuondoa kwa mkopo. Bado wanamuhitaji kwa muda mrefu kutokana na umri aliyokuwa nao, bado ni kijana, hivyo atatolewa kwa mkopo. Lakini pia mkongwe Erasto Edward Nyoni, moja kwa moja naye ni wakati wake umefika. Klabu ya Simba itaachana naye baada ya kujiunga na klabu hiyo mwaka 2017. Hivyo kwa sasa tayari klabu ya Simba wanataka kujenga timu ambayo itakuwa imara, timu ambayo itakuwa inapata ushindi kwenye kila mchezo. Hivyo tayari moja kwa moja mzawa huyo Erasto Edward Nyoni ataondolewa. Wakati huo Yusuf Mhilu, licha ya kutokupata nafasi kwa upande wa kocha Pablo, lakini pia hata uongozi wa klabu ya Simba umeona kwamba kwa upande wake itakuwa ni ngumu kuweza kuifaidisha klabu. Hivyo moja kwa moja taarifa zipo wazi kwamba klabu ya Simba itaachana naye Yusuf Mhilu ambaye mpaka sasa hajafanikiwa kufunga goli upande wa ligi, lakini upande wa Azam Sports alifanikiwa kufunga mabao mawili. Lakini pia golikipa Jeremia Kisubi ambaye yupo kwa mkopo kunako klabu ya Mtibwa Sugar, taarifa zipo wazi ni kwamba klabu ya Simba itaachana naye. Moja ya usajili ambao huenda klabu ya Simba ilikurupuka kuufanya ni wa golikipa Jeremia Kisubi, kwani ilikuwa haina maana ya kumsajili golikipa wa aina hii wakati tayari kuna magolikipa wawili wenye ubora, yaani Beno Kakolanya, Aishi Manula. Hivyo ilikuwa ni kama jambo la kushangaza zaidi kwa upande wangu. Hivyo watamwacha. Lakini pia mchezaji mwingine ni Abdul Swamad ambaye yupo kwa mkopo kunako klabu ya Ruvu Shooting, naye ataachana na klabu ya Simba. Naye walimsajili, lakini alivyoingia ndani ya klabu hiyo alishindwa kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia. Hivyo hao ni wachezaji sita ambao wataondolewa kunako klabu ya Simba: Gadiel Michael, Jimson Mwinuke, Erasto Edward Nyoni, Yusuf Mhilu, Jeremia Kisubi pamoja na Abdul Swamad.
Kwa upande wako unadhani kuna wazawa wapi ambao wameachwa hapo, huenda nao wenyewe pia inabidi waondoke, au kuna mzawa gani ambaye hakustahili kuondoka? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.